Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Okay.
Okay, basi tuanze upya. Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Ukiambiwa kuna watu wana mapenzi makubwa na msanii Diamond Platnumz, bila shaka kijana ambaye anaonekana mbele hapa, yeye anaweza kawa ndio namba moja. Ameonyesha mapenzi ya hali ya juu sana kwa msanii Diamond Platnumz. Acha tupige naye story. Mambo vipi?
Bwana poa bro, ni aje?
Okay, poa. Unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Moni Star. TZ, Moni Star, naitwa Moni Star.
Okay. Labda kwa mtu ambaye alibahatika kuona video yako anajiuliza maswali, wewe ulianza lini kumkubali Diamond Platnumz?
Ah, bwana mimi Diamond toka 2010 namsikiliza namkubali sana. Yaani toka nilivyomsikiaga tu yani. Eh bwana, ni mtu ambaye namuelewa sana bro. Eh.
Okay, nini kilikuvutia kutoka kwake?
Ah, kimenivutia mambo yake anayoyafanya, yani sio, yani Diamond mimi nimevutiwa sio na mziki tu anaofanya. Mziki ni mkubwa anaofanya kwanza. Lakini sio mziki tu. Hata anavyoishi na Watanzania, anavyoishi na watu wenzie, anavyowasaidia watu. Yaani ana sifa nyingi ambazo zinafanya mimi Diamond nimkubali na nikae chini niandike nyimbo. Nitamani niandike tena nyingine tena maana mashairi. Yaani nikianza kumzungumzia yule siwezi nikamaliza leo. Kwa hapa nilipo natamani hata niandike nyimbo nyingine kuhusu yeye. Yaani ana vitu vingi sana ambavyo anavifanya Diamond.
Okay, ukiwa kama mtu ambaye unamkubali Diamond Platnumz, kipindi ambacho Diamond anapitia kwenye wakati mgumu, wewe wago unakuwa katika hali gani?
Ah, anapopitia wakati mgumu wa binafsi naumia yani. Naumia, lakini kwa sababu ndo hivyo hawezi akaniona na nini, lakini inaniumaga sana naposikia hapa Diamond anazungumziwa vitu ambavyo havina maana. Yaani ninapoona mtu anapinga ukweli ambao Diamond anaufanya, mimi huwaga naumia sana kwa sababu yani napenda sana anachokifanya yule mtu. Napenda sana bro.
Okay, ilikuweje mpaka ukaamua ufike mbali sana mpaka ukaandika ngoma kwa ajili ya Diamond Platnumz? Tunataka kujua moment ilikuweje, kitu gani ulijifikiria mpaka ukaamua uandike ngoma ukashoot video kwa ajili ya Mondi?
Wasanii tuna vitu vingi sana na sasa hivi wasanii wengi wanaimba vizuri sana, wasanii wanaandika nyimbo kali. Lakini mimi nimekaa nikawaza, watu wanasikia kama hivyo, watu wanaimba si matetema, si manyegezi, si nini, maidi ya makali. Nikakaa nikawaza, hiki kipindi kilichopita kilikuwa kipindi cha uchaguzi. Watu wengi wamewaimbia viongozi wa nchi, wabunge, au sio bwana? Sasa mimi nikawaza, kwa nini watu tunaimbia wabunge tu na wenyewe? Kweli wabunge wanafanya vizuri, marais wanafanya vizuri. Mbona kuna watu pia mtaani wanafanya vizuri, wapo wanafanya vizuri sana. Mmoja wapo akiwa nikawaza Diamond. Diamond anafanya vitu vikubwa sana Tanzania hii. Yaani sijaona mtu ambaye anafanya vizuri kama yani sijaona mtu anayefanya vitu kama Diamond ambavyo vitu anavifanya hapa Tanzania. Sio, umenielewa? Ah, nikaanza nikasema Diamond anaanza kama mtu, nikaanza nikamtengenezea kitu ikawa kizuri. Nikaandika nyimbo kutokana na ukisikia ile nyimbo inauhalisia wa kila kitu ambacho anakifanya. Yaani naongelea ukweli yani kwamba Diamond ni anafanya kweli. Sio, umenielewa? Kitu kama hicho ndio nikaandika nyimbo ya Diamond.
Okay, hawakuwepo watu wa kukupinga labda kuipinga idea yako?
Wapingaji yani kama ni 100 alikuwepo mmoja. Si unajua kwa sababu wengi wanampenda Diamond, watu wengi wanaamini anachokifanya, akiandika nyimbo yule bwana akosei, akitoa nyimbo ndio usiseme, kila anachokifanya ni kizuri, tunakipenda Tanzania. Kwa hiyo yani katika 200 au 100 mtu anakuta anapinga labda ni mmoja ametokea. Sio natoka niachie ile nyimbo hakuna anayopinga. Kwa sababu ni Diamond na nimeongelea Diamond anafanya vizuri kweli. Kwa hiyo yani safi kabisa yani hakuna watu waliopinga pinga.
Okay, Diamond hanaga tabia ya kujibu comment ama wasanii wengi sana wametoa nyimbo zao, yeye Diamond hajawahi kureplay ama kuweka comment yake kwenye account yoyote ya YouTube. Kwako wewe aliweza kucomment, alipendezewa na ulichokifanya, akaonesha emotion design kama zile emoji za kulia, lakini akasema anataka umtafute. Baada ya kuona vile, ulijisikiaje?
Bwana nilijisikia furaha sana na hadi sasa hivi najisikia furaha sana, nafurahi sana bro. Lakini kuhusu haya kucomment pale, mimi nadhani ujue mtu unapokuwa unamkumbusha maisha aliyotoka mbali, akiona na ise dogo kafikiria nini mpaka kafanya hivi. Lakini ni kwa sababu napenda anachokifanya, namfuatilia sana yule bro. Kwa ndio maana nikaweza kufanya vitu kama vile ambavyo Pengine nimemkumbusha mbali ambako sijui yeye kwa nini kafanya vile, lakini mimi binafsi namkubali sana na napenda sana vitu anavyovifanya, na ndio maana nipo namfuatilia kila siku napoamka, najua Diamond kafanya hiki na nakumbuka na mpaka alipotoka. Simenielewa? Kitu kama hicho. Nilijisikia furaha na niseme tu na furaha, sio kitu kidogo ujue kucomment pale. Yaani mtu kama Diamond ambaye anafahamika dunia nzima anakuja kunicomment mimi ambao nipo huku sijui mtu yote, hakuna anayenijua. Bro, ndio maana yule mtu ni mtu wa watu, ndio maana mtu anasaidia watu. Simenielewa, ni kitu kikubwa sana bro, yani sijaamini na mpaka sasa hivi bado siamini. Kila siku mimi naingia kwenye page yake, kwenye account yake na ngani, yeye kweli. Sio kitu kidogo bro.
Okay, labda watu wanajiuliza huyu mwamba alifanyeje mpaka video ikamfikia Diamond? Wanataka kujua ulifanyeje fanyeje mpaka video ikaweza kumfikia kabisa Diamond.
Mimi nilituma tu, mimi niliposti katika account yangu, nikaposti Instagram, nikamtag pale. Mida kama ya saa 8 naingia kwenye account nakuta kaona. Nikakuta katia comment. Hakuna kitu kingine ambacho nilikifanya, ni mtu tu labda maybe anafuatilia labda mitandao, mimi siwezi nikajua, lakini yani nilivyoposti haikuchukua hata muda kama masaa 4 si 5, akaona, nikakuta kasha comment. Nikafurahi sana bro. Yani nashukuru sana Mungu.
Okay, labda watu wanataka kujua maisha yako halisi. Wewe ni nani? Unajishughulisha na nini?
Mimi ni Moni Star, ni mtu fani, msanii, ni mtu fani ambao anajishughulisha na kazi ndogo ndogo za kuuza sendo. Lakini nje pia hapo nafanya sana mziki, ni mtu ambaye anadili sana na mziki, nafanya sana mziki. Ninadhani ni mtu huyo yani, mtu wa hapa na hapa na hapa na hivi, ni hivyo yani.
Okay, kuhusiana na mziki, haso za mziki ulizianza mwaka gani na mpaka sasa una ngoma ngapi?
Aso za mziki nimeanza 2015. Lakini huko mkoani nikakaa huko nikaona mziki huko kiuko bado, nikaja Dar hapa, nikaanzia hapa, nikaanza hapa 2016 ndo nimeanza aso za kufanya mziki. Nimepitia sehemu nyingi sana za mziki, sehemu nyingi sana Mkubwa na Wanawe nimepita. Yeah.
Okay, labda ni moment gani ambayo unaikumbuka katika haso zako zote za mziki ambayo ilikukatisha tamaa, lakini wakasema no, natakiwa kuendelea kusonga mbele?
Sehemu yani kitu ambacho kiliwahi kunikatisha tamaa. Ujue mimi bro naaminigi kitu waga kiji rahisi rahisi. Na sijawahi kukutana, niseme ukweli, sijawahi kukutana na mtu labda nikaimba kitu akanambia akanivunja moyo, isipokuwa watu wanatuweka tu. Hizi labda aso za kukaa unakuta mtu unakaa miaka 4 hujatoka ndo unakuwa unawaza, hivi mimi nitatoka lini? Lini Mungu na mimi atasikia kilio changu anione nitoke. Umeona? Wakuta wanafanya nyimbo nzuri, watu wanakwambia, I say muone hizi nyimbo kali, lakini hujui unazipeleka wapi. Hizo ndicho kitu ambacho labda kinatuvunja sana wengi wasanii moyo, lakini mimi naamini kitu hakiji rahisi, hakiji simple, umeanza leo kesho upate. Mimi na mwaka kama wa 4 hivi wa 3 sasa hivi nafanya muziki, lakini sijafika popote. Sio, umenielewa? Hicho ndicho kitu ambacho waga kinanivunja moyo. Naona mbona nafanya vitu vizuri lakini sionekani. Mungu nisaidie na mimi siku moja nionekane. Umeona? Ndio maana najikuta nawaza vitu vingi, nawaza idea nyingi, naimba nishaimba manyimbo mengi, mapenzi na nini. Ndio maana unakuta mpaka tunasema la, lakini kuna Diamond anaimba vizuri, afaa vizuri. Na nikwambie kitu, mimi binafsi kupitia huyo Diamond, kupitia mziki wake ndo ananipa nguvu sana mimi za kufanya mziki. Ndo anafanya naandika nyimbo kali, kwa sababu yani kuanzia yeye mpaka wasanii wake vitu anavyovifanya ni funzo kubwa kwa Tanzania na wasanii wote na kwenye jamii nzima. Yani watu tunajifunza vitu vingi sana kupitia wale mabwana, uandishi, wanavyoimba, sijui nini, tunawasikiliza sana. Sijui kama nini, lakini naamini ni wasanii karibia wote tunawasikiliza wale watu. Kwa hiyo mimi kupitia wale najikuta nafanya pia vizuri. Hata ukisikia nimeandika mashairi sijui nini, nawasikiliza sana wale watu, ndio maana naandika vizuri na najitahidi hadi niimbe, yani niende kwenye level zile ambazo wanafanya wao.
Okay, kwenye comment ambayo Diamond alicomment wewe, niliona ulimjibu, ulishukuru, ulionyesha kufurahi, lakini mwishoni ukasema utanikuta hapo mlangoni, asubuhi utanikuta mlangoni. Mpaka sasa hujakutana naye. Nini kinaendelea hapa katikati?
Mi sijui kama kuna kitu ambacho kinaendelea zaidi ya kumwomba Mungu tu Niweze kunikutanisha naye kwa sababu mimi sina mawasiliano naye, siongei naye na ni kama nilivyokuambia kile kitu alichokifanya ni kikubwa. Nilienda kweli siku ile alivyo comment, nilitoka hapa saa 9 nikaenda hadi kwake. Lakini bro, yule mtu kumuona ni kazi sana, yani kumuona ni kazi sana. Yani unaweza ukawa unaona yupo hapa Bongo, lakini ukimtafuta unaweza ukahisi kama yupo Bongo, yupo nje huko, lakini yupo hapa Bongo. Kumuona ni kazi sana bro. Ni mtu ambaye ana ulinzi mkali. Yani ni mtu ambaye akitaka kuonana na wewe hadi amue sasa hivi nataka nionane na huyo mtu. Ila ni mtu ambaye haone, yani ni kumuona ni kazi sana, hata kukutana naye ni vigumu. Kwa hiyo hata kucomment tu pale ni bahati kubwa yani bro. Kwa hiyo hakuna kitu chochote zaidi, mimi nipo hapa namuomba sana Mwenyezi Mungu aweze kunisaidia nionane naye. Yani at least tu nimuone yule bro. Na yani naomba sana at least nimuone. Namkubali sana, napenda sana anachokifanya. Na mimi nikikutana naye atanishauri vitu vingi na yani na kingine nachomuomba, hata kama ataona uwezo wangu ni mkubwa, nisaidie hata niweke kwa Rayvanny pale. Kwa sababu nimesikia leo sio anataka kufungua lebo. Basi aniombee sana hata kwa Rayvanny tu pale, anisogeze pale kwa Rayvanny. Na mimi yani naomba sana Mungu bro.
Okay, labda Watanzania wanataka kuambia nini?
Nachoambia Watanzania waweze kuisupport nyimbo ya Simba. Yani niseme nguli wa mziki wetu Tanzania, mfalme wa mziki wetu Tanzania Diamond, wa msapoti, wa support ile nyimbo. Yani ni nyimbo ambayo vile vitu ambavyo nimeviongelea nadhani wenyewe wanavijua, sio vigeni kabisa. Wanajua baba wa kuchukua matuzo Tanzania, baba yani kila kitu. Eh bwana, wamsupport. Mimi binafsi nampenda sana, natamani niimbe tena nyimbo nyingine kuhusu yeye. Lakini ndio hivyo, lakini namkubali sana. Lakini pia waniombee kijana wao niweze kuonana naye. Yani anisaidie, yani waniombee sana nionane, at least tu nionane naye, mambo mengine sijui. Ila nionane naye tu yule mtu. Yani nionane naye nitashukuru sana Mungu. Namuomba, yani silali bro, usingizi mimi sipati na nawaza hivi kweli nitamuona huyo mtu. Umeona, naomba tu Tanzania wanisaidie hivyo.